This is the story of We Rise Coastal Young Women, Girls and Adolescents Project. For many young women in Maneromango, life was often defined by limited opportunities. Traditional laws restricted their choices, and poverty cast a long shadow. But amidst these challenges, a spark of hope ignited. The Women Action Towards Economic Development WATED organization, with the funding from The Voice, arrived with a vision to empower young women and girls to unlock their potential and help them rise.
Ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa We Rise Coast Women, Young Girls and Adolescents. Kiukweli nimekuja hapa nikiwa sijui chochote, sijui kukata, sijui tepu inasomwaje, wala sijui kitu chochote.
Mimi ni mmojawapo wanufaika wa uokaji wa keki. Kabla hapo nilikuwa nakula tu keki katika masherehe, maharusi, sehemu mbalimbali ambazo zilizoandaliwa na watu.
Tukasema mwanzo, kweli sisi tunaweza tukajifunza kushona, mbona ni kugumu?
Kabla kuja katika mradi huu sikuwa na mwanga aina yoyote, sikuweza kukata kitambaa, sikuweza kushona hata nguo. Ila kwa hatua hii ya sasa hivi nilofikia kuingia kwenye huu mradi, nimefikia hatua nzuri, naweza kukata nguo na nikaishona.
The We Rise Coastal Project is a beacon of hope. It aims to empower young women, girls and adolescents through skills development and fostering a sense of community. The project is not just about learning, it's about equipping these individuals with practical skills from tailoring to entrepreneurship.
Wakatuletea walimu, wakatuendeleza vizuri, tunashukuru. Tangu hatuwezi hata kuangalia kitambaa kutandika, sasa hivi tunaweza kukata hata wenyewe, kujishonea magauni na kujishonea vitu tofauti tofauti.
Naweza kuoka keki, naiandaa vizuri, naipamba, pia naweza hata nikatafuta wateja. Hivyo kwa kunufaika huko naanza kutafuta masoko, wateja mbalimbali.
Mpaka sasa hivi naweza kupika keki, naweza kukata mishono mbalimbali ambayo tumefundishwa kama magauni ya solo, magauni ya penseli na mishono mingine yote ambayo tumeshafundishwa na walimu wetu ambao walikuja kutusaidia hapa.
Yaani nimejiingiza rasmi katika biashara na natumaini nitakuwa designer mkubwa sana.
The We Rise Project is nurturing a generation of empowered changemakers.
Yaani naweza nikasema sasa hivi mimi nimeshakuwa mwalimu na uwezo wa kukaa na mwanafunzi mwenzangu mwingine ambaye haelewi chochote, ambaye alikuwa kama mimi mwanzo, na naweza nikamfahamisha yote yale ambayo nayafahamu.
Na tupo tayari kujitoa kwa wenzetu ambao wako tayari, lakini na WATED wawe nyuma yetu, tusiwe sisi pekee yetu. Kwa hiyo tunahitaji waendelee ili na sisi pia tujitoe zaidi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanahitaji huu mradi ili wajikwamue kiuchumi, kwa sababu mtu anapokuwa yupo tu nyumbani ananyanyasika. Kuna unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa ngono, watu wengi wamezalishwa, wapo tu mama peke yao ndo wanaohudumia. Katika jamii yetu wimbi lipo kubwa sana. Kuna watu wengine wapo huko katika vilabu vya pombe saizi. Mwingine sio muuzaji, amekwenda kwa ajili ya biashara ya ngono. Amekwenda pale, mwingine sio kwamba amekwenda kunywa kufuata pombe, kumbe amekwenda pale amekaa anasubiria hiyo biashara ya ngono ifanyike. Sasa mimi na imani watakachoona hichi sisi ambacho tulichokifanya WATED wametuletea, watahamasika, watatoka kule katika hizo biashara ambazo wanazifanya ambazo sio halali, watakuja huku, watajifunza kushona, watajifunza kupika, watapata pesa, watatoka katika hizo biashara ambazo sio nzuri. Na sisi pia ambao tuliotoka huku katika kujifunza kushona na wengine mambo ya mapishi, tutajitahidi kujitoa na kuwahamasisha zaidi ili waache waje wajiunge na sisi, na sisi tupo tayari kuwa pamoja nao.
Kwa hiyo nitaandaa kikundi na tutafungua ofisi kwa kusaidiana ili mradi tupate kuendeleza mradi. Kwa kutokana na huu mradi utatuingizia kipato, utatuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo kwa kufanya hivyo pia nitatengeneza wanufaika wengine ambao wenzangu wapo nyumbani ili tupate kuendeleza mradi na wengine tupate kunufaika.
Tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu Maneromango, umetuwezesha pakubwa tulipokuwa na sasa tofauti. Maana tulikuwa gizani, lakini sasa hivi tuna nuru ambayo inang'aa kidogo, ambayo tunaweza tukaendeleza maisha yetu na familia zetu. Mimi mwenyewe nimejiwekea malengo yangu peke yangu kuwa nitakuwa mshonaji mzuri wa nguo za harusi, Designer, mpishi wa keki na vinginevyo.
Kwa hiyo napenda kabisa nitoe tena ombi kwa wanamradi, kwa sababu unaambiwa kushukuru ni sawa sana kuomba tena. Napenda niombe kwamba tuwezeshwe sisi mabinti, kwamba sasa hivi tushakuwa walimu tunajiweza, kwamba tukiwezeshwa tukapewa vile vifaa ambavyo vitendea kazi, pia tutakuwepo waadilifu zaidi, kwa sababu tukikaa tu hivi nyumbani hatuna mafunzo tunaojiendeleza kufanya zile practical za mara kwa mara, tunaweza tukasahau.
The journey has just begun, but the impact is already profound. Join hands with us, support the We Rise Coastal Project, and let's create a future where every young woman, girl, and adolescent can rise and shine.